Madhumuni ya kuwaita ni kuwapa taarifa ya shughuli za mkutano wa pili wa Baraza la 10 la Wawakilishi utakaoanza tarehe 10 Februari 2021. Mkutano wa pili wa baraza unatarajiwa kuanza tarehe hiyo niliyoitaja siku ya Jumatano saa 3 kamili asubuhi kwa kuwa na shughuli mbalimbali, na shughuli zenyewe za awali itakuwa ni maswala na majibu ambayo maswala 91 yameratibiwa kwa ajili ya kujibiwa kwenye mkutano huo. Lakini shughuli ya pili, ripoti ya nne ya utekelezaji wa kazi za Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma kwa mwaka 2019 2020. Shughuli ya tatu ni ripoti ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali kwa mawizara, mashirika na serikali za mitaa kwa mwaka 2018 2019. Na ripoti ya nne, kazi ya nne ni marekebisho ya jadwali ya pili ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma Zanzibar namba 4 ya mwaka 2015. Kazi ya tano itakuwa mjadala wa hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar aliyoitoa katika ufunguzi wa Baraza la 10 la Wawakilishi tarehe 11 mwezi wa 11 2020 mwaka jana, hii alitoa kama mnakumbuka. Kazi ya sita, mwelekeo wa mpango wa taifa kwa mwaka 2021 2022. Kazi ya saba, mswada wa dharura wa sheria ya mambo mbalimbali na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Nane, ripoti ya jitihada za kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi Zanzibar mwaka 2020. Ya tisa, uchaguzi wa wenyeviti wa baraza. 10, uchaguzi wa wabunge watano kutoka Baraza la Wawakilishi. 11, uchaguzi wa viongozi wa jumuiya mbalimbali za baraza ikiwemo CPA, CWP, APNAC, UWAKUZA, Jumuiya ya Mabadiliko ya Tabia ya Nchi, na mwisho hoja ya mjumbe, hoja binafsi. Lakini kama kawaida kunaweza kukawa na shughuli nyingine ambayo Mheshimiwa Spika anaweza kuiruhusu kutokana na kanuni na sheria zinavyoelekeza.